Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Big up to yourself every day. Ukisikia sauti unafahamu kabisa niko tayari kukusogezea ile retino ya Live Africa Media iliyonono kabisa. Mimi naitwa Imani himself Wens DMA. Kwa mwonekano mkali kama jinsi ambavyo wewe unaendelea kuona kupitia screen yako, huyu hapa ni Ngwagu Fashion ambaye anapatikana jijini Dodoma, barabara ya 11 pale Independence Square, au sio? Anazidi kuning'alisha na kuonekana safi kabisa kuanzia juu mpaka chini, anakuvisha na mambo yanakuwa ni safi safi, au sio? Unaweza kumfuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, anapatikana kama Ngwagu Outfit. Leo niko na breakup story namba 1 tu ambayo inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia imekuwa worldwide sana. Ni kuhusiana na usiku wa kuamkia leo, tuzo za Grammy zimetolewa pale nchini Nigeria plus 234. Umeona kulikuwa kuna categories tofauti tofauti ambazo wasanii wengi au mastaa wengi walikuwa wanashindania, umeona. Na tuzo za Grammy zimefanikiwa kwenda kwa mastaa tofauti tofauti, lakini mastaa ambao wameendelea kutuwakilisha hapa Afrika ni mastaa wa Nigeria ambaye alikuwa ni Burna Boy pamoja na Wizkid. Umeona? Na Wizkid amefanikiwa kupata tuzo moja ambayo ilikwenda kwenye wimbo ambao ulikuwa ni ameshirikishwa, ambao ulikuwa unatambulika kwa jina la Brown Skin Girl, ambao alikuwa ameshirikishwa na msanii Beyonce kutokea huko nchini Marekani. Umeona? Na tuzo zimeenda kwa baadhi ya mastaa tofauti tofauti, na mastaa ambao wameendelea kutuwakilisha vizuri sana hapa Afrika ambao wanatokea nchini Nigeria, ambaye alikuwa ni Burna Boy pamoja na Wizkid. Wizkid almaarufu kama Star Boy, huyu hapa amefanikiwa kupata tuzo ya nyimbo bora ambayo alikuwa ameshirikishwa na Beyonce kutokea nchini Marekani, ambayo alikuwa inaitwa Brown Skin Girl. Nadhani unaipata hiyo, ni kali sana. Na tuzo ya pili imekwenda kwa msanii kutokea Nigeria, Damini Ogulu almaarufu kama Burna Boy, amefanikiwa kupata tuzo yake ya Grammy katika kipengele cha Best Global Music Album. Umeona? Tunaona jinsi ambavyo Burna Boy ameweza kupambana kwa kiasi kikubwa sana. Mara ya kwanza alifeli kwa kuangusha na mwanadada kutokea huko Marekani, lakini sasa hivi tumeona ameweza kufaulu, na kama jinsi ambavyo unaona video yake ambavyo anazidi kuwatia moyo, ana inspire watu kuwa ukishafeli mara ya kwanza usibweteke, kaza tena kaza, mwisho siku utatoboa, au sio? Watu wengi wameweza kujiuliza kuwa Davido vipi, mbona kama wenzake wameweza kupata tuzo na nini? Umeona, sio kila siku wanaachiana zamu kwa zamu, sio? Lakini watu imekuwa ikiwashangaza sana kuhusiana na Davido kuweza kumpongeza Burna Boy, wakati tunatambua kuwa Davido ni moja kati ya mtu ambaye ana bifu kubwa sana na Burna Boy. Davido amewapongeza wasanii wenzie kutoka nchini Nigeria, Wizkid pamoja na Burna Boy Grammy, ambao usiku wa kuamkia jana wameshinda tuzo za Grammy. Davido ameonyeshwa kufurahia ushindi huo ingawa bado hayupo sawa na wasanii hao.